Hali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo ikiwa ni Julai 20 siku ya Jumamosi asubuhi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo kwenye habari zilizopewa kipaumbele. Inaanza na habari ukurasa wa pili inayosema wananchi wafikisha kilio athari za tuta SGR. Wananchi wafikisha kilio athari za tuta SGR. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini bado ukurasa wa pili kuna habari inayosema wamwangukia waziri Silaa uvamizi wa ardhi. Wamwangukia waziri Silaa uvamizi wa ardhi. Lakini walimu 10 wafundisha wanafunzi 800. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Walimu 10 wafundisha wanafunzi 800. Lakini kwenye habari kubwa ndani ya gazeti lako la Nipashe ni ripoti maalum, taifa linaangamia. Hiyo ni ripoti maalum inasema taifa linaangamia, kamari karibu kila nyumba, shisha hadi kwenye makazi. Ni taifa kweli linaangamia. Hiyo ni ripoti maalum ndani ya gazeti lako la Nipashe inayosema kamari karibu kila nyumba, shisha hadi kwenye makazi. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 4 kwenye gazeti lako la Nipashe na ndio habari kubwa kabisa. Niandikwa na maandishi yenye kukorea ya wino ndani ya gazeti lako la Nipashe. Na ACT yapewa mbinu za kushinda uchaguzi. ACT yapewa mbinu za kushinda uchaguzi na nani? Basi ukurasa wa 3 utakujibu maswali yako kwenye ACT yapewa mbinu za kushinda uchaguzi. Na Makonda adaiwa kukiuka sheria haki za binadamu. Ni zipi hizo? Lakini habari gazeti lako la Nipashe linaandika Makonda adaiwa kukiuka sheria haki za binadamu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe ukurasa wa mbele. Lakini tukiangazia kwenye michezo kwenye gazeti la Nipashe linaandika wachezaji Simba wapeana semina kuikabili Yanga. Wachezaji Simba wapeana semina kuikabili Yanga. Gamondi nguvu kwenye ubingwa. Huyo ni Miguel Gamondi, kocha mkuu wa Young Africans, asema ubingwa, nguvu zote kwenye ubingwa. Lakini kocha huyo Miguel Gamondi haifikirii sana ngao ya jamii. Mechi za Afrika Kusini kumpa uzoefu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Nipashe tuangazie ndani ya gazeti lako la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi kwa Jumamosi ya leo linaanza na habari inayosema kicheko sokoni, bei za vyakula zikishuka. Gazeti lako la Mwananchi linakuletea kicheko sokoni, bei za vyakula zikishuka. Lakini dhamana ya Kombo bado kizungumkuti. Dhamana ya Kombo bado kizungumkuti. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa pili. Lakini habari kubwa ni NECTA yabadili mfumo wa mitihani ya darasa la 7. Hiyo ni NECTA yabadili mfumo wa mitihani ya darasa la 7. Hili ni jambo la kushangaza. Lakini yagusa masomo yote 6, lengo ni kuhakikisha wahitimu wana umahiri, uweledi na uwezo wa kufikiri kwa kina. Kwa hisabati sasa wataanza kukokotoa badala ya majibu ya kuchagua. Wadau wapendekeza mitindo tofauti. Maandalizi ya walimu yaanza. Hao ni NECTA yabadili mfumo wa mitihani ya darasa la 7. Lakini mfumo waliobadili hasa ni ule mfumo wa maswali ya kuchagua kwenye somo la hisabati, sasa ni kukokotoa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi, ni habari kutokea huko Baraza la Mitihani Tanzania NECTA. Lakini Sungusia, kamati ya maadili inaingilia masilahi ya mawakili. Au ni Sungusia sema kamati inaingilia maslahi ya mawakili. Hiyo ni kamati ya maadili. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini CPCT ya wakana manabii wanaotumia mafuta na maji. Hii CPCT ya wakana manabii wanaotumia mafuta na maji ambao wanaibuka kila kukicha kudai wanaponya kwa kutumia mafuta na maji. Gazeti lako la Mwananchi linakuletea habari na mikasa kwa kina. Na tukiachana na gazeti la Mwananchi tuangazie gazeti lako la Wamachinga lenye kurasa za mbele linaandika Kassim Majaliwa azitaka taasisi za dini kuendelea kushirikiana na serikali. Huyu ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa azitaka taasisi za dini kuendelea kushirikiana na serikali. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini mhandisi Sefu awaomba wananchi kutunza na kulinda miundombinu ya barabara. Mhandisi Sefu awaomba wananchi kutunza na kulinda miundombinu ya barabara. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga, inaendelea ukurasa wa pili. Na habari kubwa ni Waziri Bashe atangaza neema kwa wakulima. Waziri Bashe atangaza neema kwa wakulima. Serikali yawekeza zaidi shilingi bilioni 55 Katavi na yazindua ujenzi wa maghala mawili na uwekaji wa jiwe la msingi ujenzi wa ukarabati wa skimu ya umwagiliaji. Lakini aishukuru tume kwa utekelezaji wa miradi zaidi ya miradi 29 Katavi mkoani humo. Hiyo ni habari ya Waziri Bashe atangaza neema kwa wakulima. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge. Na kampuni ya uzalishaji umeme Madobe kukabidhi miundombinu kwa TANESCO. Kampuni ya uzalishaji umeme Madope kukabidhi miundombinu kwa TANESCO. Kapinga asema serikali itaendelea kushirikiana na wazalishaji. Hiyo ni habari ukurasa wa pili kwenye gazeti lako la Wamachinga. Lakini tukiachana na kurasa za mbele, tuangazie sasa kwenye michezo. Gazeti la Machinga linaanza na habari inayosema Onana Awesu watua Misri. Onana na Awesu watua Misri. Hiyo ni hekaheka za pre-season kwa Simba Sport Club. Lakini Kitambi rasmi kujiunga na Geita Gold. Kitambi rasmi kujiunga na Geita Gold. Yanga na Augsburg uwanjani Afrika Kusini. Huu ni mtanange wa Young Africans dhidi ya Afrika ya Augsburg huko Mpumalanga, South Africa. Lakini Kibu D bado adengulia Simba. Huyo ni Kibu D aendelea kuidengulia Simba, bado hajatua kambini huko ughaibuni. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kimataifa, kwenye ulimwengu wa michezo ni Arsenal waghairi kumnunua Gueye. Arsenal waghairi kumnunua Gueye. Hiyo ni habari pia kimataifa. Lakini Asenga Women Cup sasa ni nusu finali. Asenga Women Cup sasa ni nusu finali. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga kurasa za michezo. Na tukiangazia kwenye gazeti la Zanzibar Leo na lenyewe kurasa za mbele linaanza na habari inayosema Hemedi ahimiza kuwekwa taratibu ulipaji fidia za wafanyakazi. Hemedi ahimiza kuwekwa taratibu ulipaji wa fidia za wafanyakazi. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini Othmani tupo imara kukabiliana na rushwa. Huyo ni Othmani asema tuko imara kukabiliana na rushwa. Na Harubu awapa neno jumuiya ya wazazi kusimamia maadili. Harubu awapa neno jumuiya ya wazazi kusimamia maadili, huku serikali ya kusanya maoni mswada mpya majengo ya serikali. Serikali ya kusanya maoni mswada mpya majengo ya serikali. Lakini ZSSF na WCF kuwafuta machozi watumishi walioumia. Ni ZSSF na WCF kuwafuta machozi watumishi walioumia. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye michezo, kwenye gazeti la Zanzibar Leo tunaanza na habari inayosema KMKM yasogeza mbele ya tarehe ya mazoezi. KMKM yasogeza mbele tarehe ya mazoezi. Yanga mikononi mwa Augsburg bondeni South African leo. Lakini Simba waisubiri Yanga kwa Mkapa. Hiyo ni ngao ya jamii, tunasema ngao ya jamii Simba ya Yanga. Hiyo ni watani jadi ndani ya Benjamin William Mkapa almaarufu kwa Mkapa. Lakini mashabiki wacheza waitwa Simba Day. Mashabiki na wachezaji waitwa Simba Day. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo kwenye kurasa za michezo. Lakini gazeti la Taifa Tanzania na lenyewe asubuhi ya leo, Uzalendo Kwanza, kwenye habari kubwa linaanza na habari kabisa ukurasa wa pili, ukurasa wa juu kabisa inaandika DC na OCD Tabora kupandishwa kizimbani. Kuna nini kwa DC huyo na OCD huyo Tabora kupandishwa kizimbani? Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini ziara ya Rais Samia Korea Kusini yazaa matunda. Ziara ya Rais Samia Suluhu Hassan Korea Kusini yazaa matunda. Majadiliano ya awali yaanza fursa uwekezaji madini adimu ya lithium. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini serikali yawekeza katika kilimo cha umwagiliaji Katavi. Huyo ni Bashe asema serikali yawekeza kilimo cha umwagiliaji Katavi. Lakini kwenye kurasa za mbele bado kuna habari inasema mama aliyetelekeza aomba msaada wa matibabu ya mtoto. Mama aliyetelekeza aomba msaada wa matibabu ya mtoto. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania, Uzalendo Kwanza. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia kwenye michezo kwenye gazeti la Taifa Tanzania linaanza na habari kubwa kabisa inayosema Mama Fatuma Karume kumshtaki Juma Magoma. Juma Magoma baada ya kuibuka na kuleta tafrani ndani ya wanajangwani kwa kutaka kumnyang'anya Engineer Hersi funguo za ofisi na kukataa si halali na kesi kwenda mahakamani. Sasa wasisi wa timu ya Young Africans Mama Fatuma Karume kumshtaki Juma Magoma na yeye mahakamani. Lakini Azam FC kupimana ubavu dhidi ya Wydad Athletics. Hiyo ni habari ukurasa wa 14. Serikali yaagiza maandalizi ya Olimpiki 2028.
Serikali yaagiza maandalizi ya Olimpiki 2028. Mazoezi ya Yanga Afrika Kusini ni balaa kubwa. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini habari kubwa asubuhi ya leo kwenye gazeti ya Taifa Tanzania ni Mama Fatuma Karume kumshtaki Juma Magoma. Huyu ndio Juma Magoma amezua ngoma ndani ya wakazi wa Jangwani, sasa ashtakiwa na Mama Fatuma Karume. Kuna nini ndani ya habari hii? Basi pata gazeti lako la Taifa Tanzania kwa habari kwa kina. Na gazeti la Taifa Tanzania kwenye kurasa za michezo ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.